Baina ya watu na kutuhumu watu tuhuma za uongo, ndio amejitokeza. Kwa hiyo hautaji atake kwa mtu mwenye amekaa kimya, naeleweka. Mtu amekaa kimya kama anavyosema Nabii alayhi salatu wassalam, inna saida laman juniba alfitan, inna saida laman juniba alfitan wa laman ibtuliya fasabara fawaha. Na said laman juniba alfitan, mtu mzuri ni yule ambaye ameepuka, amejiepusha na nini? Na fitan. Kwa hiyo yule ambaye ameikaa kimya, Waarabu wanatuambia man samata naja, man samata naja, atakayekaa kimya atakuwa amefaulu. Nao wangekaa kimya itakuwa haja gani ya kuongelea? Naam, ndio hivyo tu kwa ufupi.
Na nilisikia unasema kuhusiana na taasisi kama kulikuwa dharura. Eh? Sasa wao kama walitumia dharurati zao, eske nayo itawezi kuwa aje katika
Tulikuwa tunaiona ni dharura, nasema hivyo, tulikuwa tunaona kwamba ni dharura ya kuitumia, na kama arafna yani ad-darurat tubihu al-mahdhurat wad-darurat tuqaddaru biqadariha, kama wanasema ulama usul al-fiqh wanatuambia kwamba fuqaha wanasema kwamba ad-darurat tubihu al-mahdhurat, naeleweka kwamba dharura ina halalisha yale ambayo imeharamishwa, baada ya mambo imekatazwa, lakini haiko ala al-itlaq. Wanatumia taqyid ya kusema wadharuratu tuqaddaru biqadariha, kwamba dharura inakadiriwa kutokana na hali inavyojitokeza, sijui hivyo. Kwa hiyo wakati inafika hiyo dharura iko na mipaka.
Naam.
Kwa hiyo kwa sasa imeshaisha, haina haja ya sisi kuendelea katika hiyo njia, naeleweka, sababu haja imeshaisha. Kwa hiyo wakati itafika tena, wewe unatoka hapa na association, munaenda na association, kisha tena kule kwa association tena mnafungua ingine association, la inakuwa ni mengine mengine tu. Naam, naeleweka.
Naam, sasa tulitaka yani kwa mfano kukipatikana sulhu baina yenu, yani muwe kitu kimoja.
Naam, kuwa kitu kimoja ni jambo ambalo limeamrishwa kisheria. Nieleweka, jambo limeamrishwa kisheria, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ayati zile, wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kuungana ni jambo ambalo linahakikisha mustalaha ya ahli sunnati wal jamaa. Mustalaha ahli sunna wal jamaa, maana wanachuoni watuambia ahli sunna ahlu ittiba', ahlu ijtima' wal ittiba', ahlu ijtima' wal ittiba' ni watu wa kuungana na kufuata. Tupona ahlu sunna wal jamaa, as-sunna bimaana al-ittiba' wal jamaa al-ijtima'. Kwa kuungana ni jambo linaenda sambamba na mustalah ya ahli sunnati wal jamaa, nieleweka. Lakini kuungana kwenye haki, tusiungane kwenye batil. Kama unajua jambo fulani ni mfano ni uzushi, achana nayo, yalla bismillah. Jambo fulani ni uzushi, achana nao, tusikuwe kama watu ambao Allah azza wa jalla anasema la yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hii ni jamaa ambazo hazifai, mkuwe jamaa moja kisha nyoyo ziko tofauti, manahiji ziko tofauti. La yumkinu aljamu baina almutadaddat, bimaana haiwezekani kufanya jamu baina ya vitu vile viko opposite, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maana natakiwa kukua kwanza taalifu alqulub qabla taalif alabdan. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina wa alafa baina qulubihim. Taalif nyoyo kwanza ziungane, kuwe mapenzi, kukuwe heshima, kukuwe ihtiram, yani wahada itaingia tu bila hata kutafuta, na mtu akuwe mukhlis kwa kile anachokifanya. Sulhu nyingi zinakuwa za kulazimisha watu, na hizo sio sulhu ziko ndani ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din wa'budu Allaha mukhlisan lahu din. Kwa hiyo sulhu inatakiwa kuwe, unataka sulhu ikuwe na uko na ile susi, fitna ishe, tutoke mwa hiyo na kuomba msamaha kwa yote ambayo iliyopita. Yala bismillah, fanahanu ikhwani, sijui kama naeleweka. Hao vijana nitawashauri kama alivyosema Nabii alayhi salatu wassalam alipoongea katika hadithi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu.
Usikum bitaqwallah wa sam'i wa ta'a. Usikum bitaqwallah wa sam'i wa ta'a. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah azza wa jalla. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Taqwa. Wa laqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyahum an ittaqullah. Mashi. Kwa hiyo usia mkubwa ni kumcha Allah azza wa jalla na kutembea kwenye sunna na kuepukana na fitan. Fa innahu man ya'shu minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa hiyo hiyo ndio makhraj min al-fitan, kurejea kwenye kitabu na sunna. Fitan katika jamii hatuko tunapata ndani thawabu. La nataqarrabu biha ila Allah azza wa jalla. Al-fitan ka inna alladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Kwa hiyo fitan jamii ambayo tuko ndani ni jamii ambayo ingali dhaif, ma zalat fil mahdi sabiyya, katika mambo ya dini ingali katika berso. Kwa hiyo kuanza kuiletea fitan min hunaka wa hunaka na jurru fitan min hunaka wa hunaka, hiyo ni dhulmu wallah, bali tunakuwa tunaifanyizia jamii khiana wakati tuko hapo kwa ajili ya kuongoza jamii ala ma yanfa'uhum fi dunya wal akhirah.
Naam. Abu Juhaifa amesema kuwa kwa nini ili suluhu ipatikane mfanye mdahalo wa kielimu?
La, hakuna mdahalo wa kielimu. Mimi siwezi nikafanya mdahalo wa kielimu tena, narudia, liman ma man ya'tabiru ni safihi, kwa mtu ambaye ananikonsidere niko safihi, la unaqishuhu fi shay, la unadhiruhu abadan, siwezi fanya niqash na mtu ambaye anaamini kwamba mimi niko safihi mina sufaha. Madha yakhruju minni ilayhi, kitu gani kitatoa kwangu kwake illa safaha, isipokuwa upumbavu ambaye anaamini kwamba mimi niko pumbavu. Naam, ndio kwa ufupi hiyo.
Naam, sasa unaambia watu nini kuhusiana na hii mzozo ambao unapatikana, waelewe kama ni mzozo gani?
Yani mzozo wetu ni mzozo unaingia kidini, na nitahusia watu kuepukana na fitan. Kalima ya fitan, audio ya fitan, audio iko ndani matusi, audio iko ndani kebei, audio iko ndani zarau, ijtanibu, mwepukane nayo. Liqauli nabii alayhi salatu wassalam, inna saida laman juniba alfitan, inna saida laman juniba alfitan. Satakunu fitan alqa'idu fiha khairu min alqa'imu fiha walqa'imu fiha khairu min almashi fiha. Kwa hiyo vita ni kuwe alqa'id mwenye kuikata kwa bora kuliko mwenye kusimama, na mwenye kusimama atakuwa bora kuliko mwenye anaitembea ndani. Hakadha. Na salafu na salih wakati wa vita ni watu walikuwa wanalazimiana sana na nyumba zao, maana kuepukana na fitan naeleweka. Kwa hiyo wakati na kuwa hivyo watu tuepukane na fitan. Maamuma siri tunawaambia waepukane na fitan, sawaun itakuwa maneno mabaya kutoka kwangu au kwa wote ule, inabidi kupiga marufuku kila wote mwenye analeta fitna katika jamii. Likauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mathalu alqa'im fi hududillah walwaqi'u fiha kamathali qaumin istahmu fi safinatin fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha faqala alladhina fi asfaliha law kharaqna fi nasibina hatta la nu'dhi man fawqana. Qala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fa in tarakuhum wama aradu halaku jami'a wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Hakadha hadithu nabii alayhi salatu wasalam. Ndio manhaji ya mujtama insha Allah taala. Nikafanya tarjama naona vitakuwa virefu. Naam.
Naam, tunashukuru sana shekhe wangu, Allah kubariki na Allah kuhifadhi na ala kulipeni kila la khairi, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Naam, ndugu msikilizaji, kwa leo tunakomea hapa, ila kama ulisahau kusubscribe, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment na kulike kwenye channel yako hii pendwa. Tukutane tena mara nyingine kwenye kipindi chingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.